Flora Colton Mwakipesile. Mimi hapa kero yangu ya kwanza ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa Mapinduzi. Mimi toka tumeanza hapa ni mchangaji mzuri wa michango ya matatizo ya msiba. Kila msiba unapotokea na changa. Lakini ilikuja kutokea nimepata matatizo ya msiba. Likachukuliwa daftari la mchango likachangishwa. Lilipochangishwa, ina maana watu wale waliokuwa wanatoa hela wakijua kabisa wametoa hela nije ni haniwe mimi. Lakini zile pesa hazikufika mkononi mwangu. Ziliishia mikononi waliokuwa wanachangishwa. Kuna aliyekuwa anachangisha mama mmoja akasema amechukua ameenda kutibiwa. Baada hapo ameenda kutibiwa kwa amerudi. Zikaingia tena mikononi kwa Nola. Toka mwaka jana mwezi wa 11 mpaka Nola huyo hapo.
Nora yupo huyo? Huyu niliyemuita huyo.
Ndiyo. Huyo amechafuka kweli.
Hebu kashike maiki ile. Naomba unijibie swala la pesa za SACCOS, za vikoba na pesa za huyu mama aliyekuwa amefiwa.
Kwa jina naitwa Nolasco Kibwakao. Mheshimiwa, ni kweli kwa sisi wana CCM unapokuwa mchango, kama mtu umepata na matatizo ya msiba, tuna michango, tuna chango. Kwa ndugu yetu mchango ni chango, lakini ulikuwa unaenda polepole mpaka ule msiba ufanye ukawa umepita. Kwa kweli ilichukua muda kidogo. Bahati mbaya yule aliyekuwa anachangisha alikuwa ana matatizo, alienda kwao, tukamsubiri akarudi, tukamwambia bwana, saa hizi tunatakiwa tufanye nini? Tumkabidhi hela yule mhusika. Sasa bahati mbaya ndugu yangu huyu Flora, kwa sisi tunaomfahamu ni mtu asiyekuwa ambaye ametulia. Ukienda huku nataka hela yangu, hajatulia.
Ni mtu ambaye
Ukienda huku nataka hela yangu, ukienda barabarani umepita tu, Nola nataka hela yangu, nilichangia.
hajatulia kwao au hajatulia.
Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni mtu mzima, hela nadaiwa barabarani,
Kwa hiyo unayo hapo.
hela saizi haipo hapa, lakini hela yake ipo, na hela yenyewe shilingi 20,000.
Iko wapi? Iko wapi?
Tulichanga kwa mafungu. Huyu akikutana na fungo yule mchangaji, niyo mmekula hela yangu.
Wewe mama, hebu njoo.
Akikutana na mimi, ndio mmekula hela yangu.
Njoo.
Sasa barabarani kweli.
Ngoja kwanza, taratibu kwanza. Wewe mama, hebu eleza kwa ufupi.
Kwamba niambie sijatulia kivipi? Kwa sababu ni mwanamke, nimeolewa, nina watoto, nafanya biashara zangu, na napombana yeye, napokutana naye baada ya kwamba yeye amepewa hela na ndio alikuwa mchangishaji, na mimi kwangu msiba wote ukitokea nampa yeye. Na kuna siku nyingine nimekuja kudai, nimemkumbusha hapa, amenisalimia akiwepo na mama hapa. Huyu mama nikamwambia hivi, hela zangu hutaki kunipa kwa sababu wewe unakuja kuchukua kinguvu, wewe ukachangisha mchango ukakaa na hela wewe. Yule mama alisema alitibiwa, alirudisha, akazileta kwake. Nikutana naye ananiambia nitaleta hela.
Haya, utaondoka naye Nola kwenda akalale kule kwanza, alafu tutapata majawabu kesho. Sawa sawa? Chukua huyu atalala kule. Kwa sababu mambo ya kuchukua fedha unachafua Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kufugana kwa upumbavu wa huo. Wewe umekaa nayo fedha alafu unamtukana mambo unasema hajatulia. Maana yake nini? Wana mamba, mnanielewa? Hatuja.